Halo, ni kituo cha polisi hapo? Sasa nilikuwa nasemaje? Samahani, hiyo simu yenu ina sehemu ya kurekodi? Simu yenu ina sehemu ya kurekodi usikie? Nilikuwa nataka kusemaje mimi namba yangu, jina langu Hakika Ruben. Mimi hapa bwana nina akili timamu kabisa. Mimi ni mzima kiakili. Mimi sio chizi. Mimi sio chizi. Sasa nimeona ni wataarifu haya mambo ili kesho na kesho kutwa yarekodini. Kesho na kesho kutwa ikitokea mimi nimekunywa sumu, sio mimi. Ni huyu mtu ninaye date naye. Ni huyu mtu ninaye date naye. Siku mkiona tu mimi natembea huko njiani, mimi wa kutembea njiani huko naongea peke yangu, mimi ni chizi? Mimi ni mzima kiakili. Ukiona mimi natembea huko njiani naongea peke yangu, sio mimi. Sio mimi. Ni huyo mtu ninaye date naye. Ni huyo mtu I'm testing beta. Ni huyo mtu ninaye date naye. Ya rekodini haya. Siku kwa hiyo mimi ni mzima. Mimi ni mzima, sina magonjwa yote, sina pumu, sijui sina magonjwa yote yale ambayo yanaweza yakanifanya nikafa ghafla ghafla. Kwa hiyo ikitokea tu siku nimekufa ghafla, sio mimi, ni huyo mtu ninaye date naye, ni huyo mtu ninaye date naye. Mimi wa kushinda njaa? Nakosa hamu ya kula, mimi siumwi, mimi siumwi. Sasa kwa nini nikose hamu ya kula? Manake ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Ndo yeye ndo tatizo siku zote za maisha yangu. Alafu mimi sio wa kutoa profile picture, mimi sio wa kutoa profile picture. Kwa hiyo ukiona mtu nimetoa profile picture, sio mimi, ni kwa sababu ya huyo huyo mtu ninaye date naye. Mimi wa kuhide view status, wa kuhide view status. Maana yake kama nimehide view status, sio mimi, ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Ni huyo mtu ninaye date naye. Mimi wa kukaa post mara nani siku tatu sijui zote hizo. Sio mimi, sio mimi, ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Kwa hiyo unisikii kivipi? Sikia, mimi sio mpenzi wa nyimbo za taratibu. Ukiona nimeposti, wasilianeni na TCRA, wakiona tu nimeposti nyimbo za huzuni. Mimi sio mpenzi wa nyimbo za huzuni. Mimi sio mpenzi wa nyimbo za huzuni. Ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Ye ndo source of income. Mimi askari, mimi wa kutembea naongea peke yangu njiani. Mimi siwezi, mimi sio chizi, mimi ni mzima kiakili. Kwa hiyo mkiona natembea njiani naongea peke yangu, sio mimi, ni huyo mtu ninaye date naye. Ni huyo mtu ninaye date naye. Mimi wakula chips alafu nisione tamu. Mimi wakula wali nisione mtamu, chips kuku nisione tamu. Hayo mambo yote mimi siumwi, mimi ni mzima, mimi ni mzima kiafya. Kwa hiyo ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Kwa kweli kabisa. Hata mkiona Somalia na nani Afghanistan wamepigana, ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Misiba yote hiyo iliyotokea huko ni huyo huyo mtu ninaye date naye, ndo tatizo, anayenihenyesha. Mimi wa kukosa kitambulisho cha NIDA ni huyo huyo mtu. Halo. Halo, are you there? Ah, okay. Nimesemaje ya rekodini hayo mambo ninayowaambia ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Kwa hiyo in case of anything happen, mtafuteni huyo huyo, na nimewaambia mapema ili kesho na kesho kutwa isionekane mimi nimekufa tu ghafla ghafla bila kuwapa taarifa tatizo ni nini. Siwezi kukubali nife afu nisiwaambie watu tatizo ni nini. Ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Mimi sio wa kufunga ofisi nije kulala nyumbani. Mimi sio wa kufunga ofisi nije kulala nyumbani. Ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Uchumi wa nchi unashuka. Uchumi wa nchi unashuka, unaporomoka chini, down to the floor, down to the floor. Ni kwa sababu ya huyo huyo mtu ninaye date naye. Manake nashindwa hata kulipa kodi za TC. Halo. Nifupishe maelezo. Hapana, hakuna kufupisha maelezo ili upate ushahidi uliokamilika zaidi. Kwa hiyo ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Uchumi wa nchi ungekuwa juu sana, lakini ni kwa sababu ya huyo huyo mtu ninaye date naye. Mimi nimekaa kwa huzuni, nchi haina amani, nchi haina amani. Kweli mimi wa kuweka status za vijembe, za majungu ni nani? Ni huyo huyo mtu ninaye date naye. Halo. Subiri kwanza, subiri kwanza, naona dakika zimekata, nakupigia tena kwenye namba nyingine. Afisa, sikia, nakupigia kwenye namba nyingine. Nataka nibadilishe niweke line pia kwenye simu nyingine hii hapa beti imeisha charge. Mimi kwa sababu pia hata hizi line zinaisha charge, hizi simu zinaisha charge. Ni huyo huyo mtu ninaye date naye.
Ananihangaisha, ananitaabisha mimi. Alo, simu imekata chaji. Kwa hiyo unashinda, eh? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa hata nifanyeje kwa kweli. Unashindwa kujua unisaidiaje? Anaitwa nani? Huyo mtu jina lake na kutumia na ni picha yake, sio tu jina, na kutumia picha yake. Nitaenda na ni baadaye getoni kwake, nitaiba kitambulisho cha NIDA, nitawatumia na namba za kitambulisho cha NIDA, na pia nitamposti na Instagram leo jioni, ili wote wamuone, wamjue ndo anayehangaisha nafsi yangu. Mimi wa kulala kwenye Nile chini, sio kwenye magodoro, kwenye Nile chini. Ninamposti. Unanifuatiliaga? Unanifuatiliaga kwenye Instagram? Unajua unaongea na nani? Mimi sawa. Sawa. Basi utaona hapo nitamposti, sio muda. Namposti ili ulimwengu ujue. Hata siku akija msibani wajue huo msiba sio magonjwa, sio ibilisi, ni huyo huyo mtu ninayedate naye. Kwamba nampenda. Sasa ningekuwa simpendi, ningekuwa nahangaika hivi. Afisa unazingua. I'm sad.